Habari zenu wa Tanzania, kama ambavyo nimesema kwenye hii post yangu hapa, hii habari nimeshindwa kuiverify, lakini ambaye ameleta habari ameweza kuniprovia na kunionyesha yuko kwenye familia ya kimama, yani ni ukoo wa kimama, ameweza kuniprovia hilo, lakini mimi kama mimi nimeshindwa kuiprove hii habari. So take it with a grain of salt. Ni hivi, hakuna mtoto aliyetelekezwa. Huyo mtoto aliyebebwa na Samia leo hajatelekezwa. According to huyu mwanafamilia wa Samia, huyu mtoto katoka Zanzibar, ni mtoto wa ndani ya familia ya kimama, kazaliwa na msichana mdogo ambaye alikuwa hajaolewa, mtoto wa Kiislamu na mimba ilikuwa inafichwa, ndo huyo mtoto ni yani, mtoto yuko ndani ya ukoo wa kimama, katokea Zanzibar. Sasa kuna kitu inabidi Watanzania mkielewe kama bado hamjakinoti. For the past few weeks, kama yani hamjanoti, kuna kama campaign CCM wameianza ya kumsafisha Samia, kusoften image yake. Yani wanajaribu kumsafisha image yake ili Watanzania msimuone tena kama mnyama, mwanze kumuona kama ni binadamu, msahau yale mauaji aliyofanya. Kama mmenoti hii wiki zote anatoa milioni 10, anatoa milioni 10, milioni 20, leo mtoto. It's a campaign. Yani ndo kwanza wameanza. Mnaikumbuka ile Royal Tour alivyoingia madarakani. Sasa hii kampeni ya sasa hivi, hii ni Royal Tour 2.0. Ndo kwanza imeanza. Wanajaribu kufanya Watanzania yani kama vile yani msahau huyu mtu aliua watoto wetu, huyu mtu alituulia vijana wetu ili abaki madarakani, aliua Watanzania kwa ajili ya urais. CCM wanajaribu kufanya Watanzania msahau, yani kama vile mchukulie hicho kitu poa, mumchukulie Samia poa. Sasa hivi maji ya shingo yamemfika hapa, hana pa kugeuka. Kwa hiyo anajaribu kurudi kwa wananchi, ule ubabe wake anajaribu kuweka nyuma, anajaribu kurudi kwenu. Tusiwasaliti ndugu zetu waliokufa. Yaani hii kampeni naambeni ndio kwanza imeanza leo, yaani ndio kwanza imeanza ile Royal Tour. Hii ni Royal Tour 2.0. So please tusidanganyike, tumepoteza watu, haturudi nyuma, tunaendelea kudai haki mpaka nchi yetu ipate haki. Wao wahangaike.
Mpenzi mtazamaji, anayoyazungumza Mange ni ya ukweli na ni maneno ambayo yako na uzito sana. Nafikiria kuwa umeweza kumsikiza vizuri sana na kwa umakini, kwa sababu haya maneno ambayo anazungumza hapa ni maneno ya ukweli na ni maneno ambayo yako na information ambayo ni nzito sana. Tusije tukaanza kufanyiwa mchezo Tanzania, Watanganyika. Kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho wengine wenu hamjakielewa na kitaenda kuwaumiza nyinyi kama Watanganyika, kwa sababu kila ambacho Samia Suluhu Hassan anakifanya anakijua. Mmeweza kuelezwa vizuri na Mange, amewaambia kuwa tusije tukakwama katika haya mambo ya Samia ambaye analeta na kuna lengo lake ambalo analeta. Tusije tukakwama pale na mkaweza kumuona kuwa Samia ni mtu mzuri, mkamwangalia kivingine kwa sababu ya zile picha ambazo anawaletea kwa akili zenu. Msije mkapotozwa. Hicho ndicho ambacho Mange anawaambia, kwa sababu mara mingi mtu yeyote yule, hata kama ni wewe, ukifanya kosa ukaitwa mbaya, lazima utatafuta njia ya kusafisha rada, lazima utafute njia ya kujisafisha ili tena ukakuwa mzuri ama ukaitwa mzuri. Na hicho ndicho ambacho Samia Suluhu Hassan anang'ang'ania sana sana sana.
Zile sifa ambazo alikuwa amepoteza. Maana kufika sasa hivi kila mtu aliweza kumkataa Samia Suluhu Hassan. Kila mtu alimchukia. Hakuna mtu alimpenda. Sababu ni gani? Kwa kile ambacho alikifanya tarehe 29. Kwa yale mauaji ambayo aliyofanya. Kwa wale Watanzania ambao aliteka na kuwafungia na kuua wengine, wengine hawajawahi patikana hadi wa leo. Na sasa kwa sababu alikuwa ameharibu jina, ndiye anang'ang'ana aweze kusafisha jina tena, ili akawa yule Samia ambaye mlikuwa mmemjua, ili aweze akawa yule Samia ambaye mlikuwa mnamtambua. Niwahakikishie fika kuwa endapo mtasikiza vizuri kila ambacho wanaharakati wenu wanawaambia, mtaikomboa Tanzania. Ila tu niwaambie tu jambo moja. Naenda kukuwekea video ngine vile ambavyo Mange anawaelezea kuhusu huyu mtoto. Natumai utamsikiza kwa umakini sana na umuelewe kila ambacho anakizungumza. Ila tu nikuombe jambo moja, mpenzi mtazamaji, unavyoendelea kumsikiza Mange akizungumza na akiwaelezea kila ambacho Samia anakifanya na kila ambacho anang'ang'ana ili aweze kuteka akili zenu mkasahau yale maovu ambaye aliwafanyia. Nikuombe tu jambo moja, niwekee like kwenye hii video, na kama hujasubscribe, nakuomba sana unisubscribe kwenye hii account. Hebu msikize Mange.
Tanzania leo mmeni disappoint kidogo, yani mmenisikitisha, na sio kunisikitisha mimi, who am I? Mi nani? Inabidi nyinyi wenyewe mkae muwaze mchokifanya leo nyinyi wenyewe, yani mmeji disappoint. You have to be disappointed in yourselves. Nimepitia ile post ya Millard Ayo ya kimama muuaji akiwa na ule mtoto, comment 3,000 sijui ngapi. Watanzania mnachekelea issue, oh, huyu mtoto kapata bahati, oh, huyu mtoto sijui nini nini, huyu mtoto sijui nini nini. Kweli Watanzania 2026, 2026, kweli Watanzania bado mnazidiwa akili na CCM? Kweli Watanzania bado mnaweza kuchezewa akili na propaganda za CCM 2026? Kweli Watanzania mnaweza kuchezewa movie na CCM 2026? Zile comment pale kwa Millard, ilibidi comment zote pale ziseme, wewe kimama muuaji, hata ukiadopti, kaadopti kituo kizima cha watoto yatima, kaadopti kituo kizima, sisi hatukuelewi. Labda utupe miili ya ndugu zetu ulioificha, ulioiiba baada ya kuwaua, labda tupe miili tukazike kwanza, ndo tutakuelewa. Ilibidi mumwambie kwenye zile comment, hata ukienda kuadopti watoto wa kijiji kizima, adopti watoto wa nchi nzima, haifuti mauaji ulioyafanya. Labda utufufulie vijana wetu ulioua, tufufulie, ndio tutakuelewa. Hizo ndo comment ilibidi muandike pale Watanzania, lakini mnapelekeshwa. Watanzania 2026, nyinyi ni wakuzidiwa akili na kina Kikwete. Watanzania mnatoa nafasi ya CCM kumsafisha huyu mama. Mmetoka kuzika, mnatoa nafasi ya CCM kumsafisha na kumwondolea huyu mama image ya uuaji. Mnatoa nafasi ya Chama cha Mapinduzi kumfanya huyu mama awe mtu normal. Watu tunapambana, tunajaribu kumaintain image yake ya uuaji ili tupate haki, ili tupate msaada. Nyinyi Watanzania mnakubali kweli? Watanzania ni mpaka mimi niwepo Instagram kuwakumbusha? Ni nyinyi wenyewe mnashindwa kufikiria hili liuaji limeua watu kweli? Leo linaweza kuwa lina roho nzuri ya kwenda kusaidia watu, Ya ku adopt.